Hello BMTV Tanzania, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Gospel Platform. Leo nimebahatika tena kukutana na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian. Kama mnavyomfahamu, ni mtumishi wa Mungu anayefanya vizuri kabisa kwenye uga wa gospel. Nafikiri tunafahamiana vizuri. Karibu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, naamini utabarikiwa, utajengwa na utainuliwa tena. Basi niko tayari mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina mteule, habari ya kwako bana?
Njema, habari za siku nyingi.
Hakika Mungu ametusaidia, labda tuweze kusalimiana kabisa kama tamaduni za Kitanzania mpaka tugusane.
Ndiyo.
Nimebarikiwa sana kukuona tena leo.
Na mimi kabisa nabarikiwa na mtazamaji wetu.
Ndio.
Hopefully unabarikiwa na uwepo wa mtumishi wa Mungu Pascal Cassian.
Amen.
Kimekuwa ni kimya kingi hapa BMTV, hawaja kusikia tena watazamaji wetu, lakini bahati nzuri umejipambanua, una vitu unafanya katika ulimwengu wa muziki wa Injili na kuinjilisha katika ujumla wake.
Ndio. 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 Amen.
Kipi kipya tangu tufanye mazungumzo ambacho unacho watu ungeshare nao kwa kifupi kabla hatujaenda sana?
Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi BMTV, kwa sababu toka kipindi ninaumwa mmekuwa kipaumbele kuwapatia habari wale watu wanaopenda kutufuatilia. Lakini kitu kipya kabisa ni kwamba Bwana ameniimarisha, mimi ni mzima na ninaendelea, tofauti kabisa na mwanzo wakati tunafanya interview ni kwa hali yangu ya afya sio nzuri, niko mahututi kabisa, nadhani waliona. Lakini sasa hivi nina afya njema na jina la Bwana linainuliwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo niko vizuri, mtumishi wa Bwana, hicho ndio kipya.
Ni mtazamaji unakubaliana na mimi kwamba Pascal anafanya music na kizuri, anaonekana na studio yake na inayofanya vizuri sana. Tujalie hali ya studio yetu ipoje, na mimi nataka nije nipige mavoko pale.
Ya, kiukweli mtumishi wa Mungu, Mungu ametujalia kuweza kupata vitu vingi. Unajua unapotumika katika kweli ya Mungu, kuna vitu Mungu ambavyo anahitaji kukusaidia, vitu ambavyo vitendea kazi. Kwa sababu changamoto tuliyokuwa nayo mwanzo ni kwa ajili ya kwamba Mungu anakupa ujumbe, unahitajika uende umtafute mtu fulani umwambie, na yeye unakuta yuko busy. Lakini imefika stage tunamuomba Mungu, Mungu ametusogezea hivyo vitu, japokuwa shetani alikuwa ameshaviondoa baada ya kupata matatizo ya ajali. Uchumi uliharibika, kanadhani Watanzania wanaelewa, lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ametuacha, ameniacha kwa makusudi, basi amenipatia tena studio ambayo ni nzuri tu, lakini pia sio studio tu peke yake, amenipatia pia na production nyingine ya video katika kamera za viwango kabisa ambazo tunafanya kila kitu. Kwa hiyo tuna production yote. Karibu sana hata kwako mtumishi wa Bwana, kwa sababu najua pia na wewe mwenyewe ni mtu mzuri sana kwenye uimbaji.
Ni mzuri kabisa katika kuimba. Unajua mtazamaji, kwa sisi wa Kristo Mungu ametuweka hapa duniani.
Ndio.
Kitu cha kwanza tumsifu, tumwinue.
Ndio. Amen.
Ndicho anachomaanisha Pascal Cassian.
Amen.
Na mimi kwa sababu naimba kunywa maji ya uzima.
Amen.
Mtazamaji anakumbuka kunywa maji, Pascal amehusika sana kwa asilimia kubwa, na hiyo ni exclusive, watu walikuwa hawafahamu kwenye ile version nyingine.
Yeah. Yeah.
Umekuwa unafanya vitu vingi sana kwa siku za karibuni, mtazamaji na pia anakubaliana mimi, unaimba, unahubiri kwa kidijitali, kwa maana kwamba unatengeneza clip, unazitoa, unapeleka.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna wakati ulipata changamoto kwenye masuala ya mtandao wako wa simu, ukawajulisha wadau wako kwamba bwana, sasa hivi msiponipata hapa na changamoto hii na hii.
Ndio.
Unahisi kuna watu wanadili na wewe personal kama wewe, pengine unaharibu kazi za watu?
Yeah, niseme tu kwamba kwanza ubarikiwe. Najua ni miongoni mwa watu ambao pia wanadili kufuatilia hivyo vitu. Kweli kabisa nimekuwa nikihubiri kwa sababu mimi nimepewa vipawa aina mbili. Mimi ni mwinjilisti na ni mwimbaji. Na kila karama ina wakati wake na majira yake. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa upande sana wa kuhubiri, kwa sababu unajua nyimbo ina dakika 8 au 6. Yaani ikiwa na 8 imezidi sana.
Lakini huwezi ukamaliza ujumbe wote, lakini ukiwa unahubiri, kwa sababu hubiri inaweza likachukua risali moja, umeelewa vizuri, na ukafafanua vitu vile vinaendelea. Kwa hiyo kutokana na uhitaji wa watu wengi wanahitaji mimi niweze kuwaachilia yale mambo ambayo Mungu amenipa kupitia sasa vipindi vya mahubiri. Kwa hiyo ndio maana nimeconcentrate na kuhubiri. Hasa katika kuhubiri, katika wito wangu, nadhani kwamba umekuwa kinyume kabisa na ulimwengu wa leo unavyoendelea. Yaani katikati ya Tanzania hapa na dunia kiujumla, nimekuwa tofauti sana kati ya wahubiri ama waimbaji kutokana na wito Mungu alionipatia. Sasa katika kufanya ule wito umekuwa umeleta vita katika wale ambao wamekuwa wanafanya injili katika matakwa wao wanayoyafanya. Kwa hiyo kumekuwepo na vita kubwa kati ya mitume na manabii, kumekuwepo na vita kubwa kwa waimbaji wenzangu binafsi, kumekuwa na vita kubwa sehemu kubwa mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana kumetokea sasa changamoto za kufikia hatua hata kwenye mitandao ya kijamii, mashambulizi, unajua serikali pia inawezekana inajihusisha katika kutazama humo, labda kunaweza kukawa wale manabii ambao wanahusika kwenye upande huu wa kudanganya watu. Sasa unaweza ukakuta wako wakubwa kidogo ambao wana uwezo wakaenda kusema kitu fulani katika vyombo vya kiserikali, bwana huyu inabidi mumfanyaje, mumzimishe au mumuondolee.
Mumpinda
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nahisi ndio kilichofanyika, kukawa na kuniharibia katika social media huko, wamefunga YouTube, mara kumeanza changamoto za sasa hivi Instagram, alafu pia tumekwenda moja kwa moja kwenye Facebook, alafu kwenye WhatsApp. Unakuta zile application zote zinanyakuliwa kwenye simu. Hili ni tukio ambalo kidogo ni la ajabu.
Yani zinaondolewa, inashushwa,
Yaani unakuta kabisa, yani inaondolewa kabisa kwenye application kwenye simu yako, unakuta imenyakuliwa na unaiona kabisa hii hapa imenyakuliwa yote, haipo.
inabaki nyekundu pale,
Yaani hata haibaki, haipo kabisa, wameiondoa. Na hata ukidownload wanakuambia tumekuzuia kutumia hizi application, hauwezi.
lakini kwa app inaondolewa kwenye simu yako.
Zinaondolewa application, na ukiingia Play Store unaambiwa umepigwa marufuku kutumia hii, na sababu wanaitoa kwamba ni sababu ya kusambaza mahubiri 1 2 3. Kwa mfano kwenye WhatsApp, kwenye maudhui fulani kwenye WhatsApp wanakuambia kabisa ni mahubiri fulani ambayo ni kana kwamba hayaendani sawasawa na sera zetu za ulimwengu tunavyokwenda.
Maudhui. Lakini kwa kawaida kuna kwenye hii mifumo na kuna policy za nchi, unajua kwa uelewa tu wa Mtanzania wa kawaida nafikiri anaweza kukubaliana na sisi kwamba kabla serikali haijaruhusu application fulani ifanye kazi, huwa kuna guidelines ambayo kuna miongozo ambayo nchi imeona kwamba inaweza ikalinda watu wake na ikajenga jamii yake. Unafikiri kwa kufanya hivyo kuna mitazamo tofauti kwamba watu wanaamini unabomoa maadili au unaharibu madhabahu za watu?
Ni kweli, unajua, ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Kwa sehemu kubwa ulimwengu tunavyokwenda nao, sawa, serikali ya kidunia na serikali ya mbinguni ni vitu viwili tofauti. Japokuwa serikali ya kidunia inajaribu kutengeneza uwiano wa haki, lakini haki ya Mungu imezidi haki ya serikali za kidunia. Sasa kutokana na dunia inavyokwenda, dunia imeanza kuongozwa na Ibilisi. Ina maana sasa dunia inaongozwa na Ibilisi kwa lengo kwamba hata watawala na wale wanaoweka sheria za kiutawala zozote katika nchi yote ile zinafata sheria za kidunia, mabadiliko ya tabia ya nchi ya kidunia. Kwa hiyo kwa watu ambao wanasimamia neno la Mungu watakuwa maadui wa ulimwengu wa leo popote pale. Kwa hiyo nikizungumzia juu ya hili jambo ambalo limeendelea juu ya social media kuhusiana na injili inayoihubiri mimi, nafikiri serikali inahusika na kwa sababu wanaona kama nabomoa watu ambao wanashare nao. Unajua, ngoja nikwambie, manabii na mitume wa uongo ni wakubwa kabisa ambao unakuta wanatumika pia kwa njia ya serikali. Na hapa Tanzania pia ukitaka nimejaribu kuliangalia hili, unaona kabisa manabii fulani lakini wana ukaribu sana na serikali, na hii inaonyesha kuwa Kwa hiyo kama mtu atainuka atazungumza habari ya injili ya kweli ambayo inaweza ikaenda kugusa kwa manabii fulani ambao wako kwenye nchi hiyo, maanake ni kwamba lazima uwe adui wa serikali, bali uwe adui wa matakwa ya serikali ya kidunia inavyokwenda. Kwa hiyo utaonekana adui. Kwa hiyo ni rahisi sana huyu nabii kuweza kuzungumza na utawala pale ngazi ya juu kwa ajili ya kuataki wewe ambaye unafundisha kweli kwa ajili ya kile ambacho yeye huyo nabii anakipresent kwa watu wake. Kwa hiyo hili swala linaloendelea juu ya mambo haya yanayoendelea kwangu, nahisi ni karibu lina uhusiano mkubwa sana na serikali, lina uhusiano mkubwa sana, uhusiano mkubwa sana. Yeah. Kwa hata ya mambo yanavyoendelea application kuondolewa, kufanyaje, nafikiri vyote kwa pamoja vina uwiano, manabii pamoja na serikali, kutokana na ulimwengu unavyokwenda, mabadiliko ya sera, tabia ya nchi, watumishi wa Mungu wa kweli watakuwa maadui wa jamii ya kiulimwengu, na wale watu ambao watakaoendelea kusimama katika kweli ya Bwana watakuwa ni wahalifu, watakuwa yaani watachukiwa na jamii na serikali kwa ujumla, na wengine Biblia inasema watafungwa, watawekwa magerezani, na huu ndio muda wa kushambulia watumishi wa Mungu wanaosimama katika kweli. Na itakayowashambulia ni serikali ya ulimwengu, kwa sababu serikali ya ulimwengu itaungana na serikali ya kidini ambayo inaigiza udini, lakini ni serikali bandia. Kwa hiyo juu ya changamoto ninazozipitia mimi, siwezi kupiga jicho tu kwamba ni manabii peke yake. Ninapiga jicho kwa upande wa serikali ya kidunia na upande wa serikali ya kidini, ambapo hii dini ya kipagani ambayo naita ni serikali bandia.
Au kitu gani kinakupa nguvu ya kumnani?
Cha kwanza, kitu ambacho kinanisukuma ndani, kwanza nimeelezea kwanza, sifanyi kitu mimi mwenyewe kwa hisia au msisimko. Mimi sifanyi kitu kwa msisimko kwamba kumtaja mtu. Kumbuka mwanzo mimi nilikuwa nahubiri kwa tafsida kama hekima ya ulimwengu inavyotaka na sheria za kidunia zinavyotaka.
Alright, yeah. Naam.
Lakini imefika hatua katika majira tunayoyaendea, shetani ameshakamata maelfu na muda unaisha, Yesu anarudi. Kwa hiyo kuhusiana kwamba nina watu wangapi wanaoweza kunifuatilia na kunisikiliza,
Ya, wanaokusadiki.
mimi ninao watu wengi sana, na bila kuangalia idadi ya channel ama kuna channel yangu ambayo viewers, hapana, lakini nina watu maelfu na maelfu duniani, na uongezeko wa takwimu hii inaonyesha kupitia mitandao mbalimbali ya watu, namna ambavyo nawasiliana nao katika mataifa tofauti tofauti, lakini pia kupitia mitandao sio takwimu ya kuonyesha kwamba kuna watu wangapi ambao wanasadiki.
Viewers.
Unajua zamani wakati tunapima kwamba albamu hii imeiti, tulikuwa tunapima kwa mauzo, lakini kumbe katika ulimwengu wa leo unaweza ukakubalika kwenye mtandao lakini